Six people have been killed following a deadly bandit attack in Turkana County. The victims were ambushed by suspected armed bandits in a remote area while going about their daily activities.
Ni siku ya huzuni ambayo ni mzito pia kuongea maneno mingi. Hatujaona chopa yoyote ikikuja juu.
Ni vifo ngapi ambayo itafanyika ndio government take action? Because kuna siku watu sijui wangapi waliuawa Laikipia, government ilitoa malori kila aina, ilitoa machineries kila aina ikaenda kufanya disarmament huko Laikipia, lakini hapa kila siku tunapoteza watu.
Security agencies have launched an operation to pursue the attackers as local leaders call for enhanced security to curb the rising cases of banditry in the region.
Watu wameuawa Kapelbuk. Mwanafunzi juzi ameuawa pale Kainuk akiwa anaenda shule. Lopi watu waliuawa. Mheshimiwa Rais, sisi tungeomba amani ipatikane, na kama amani hamtaki kutupea, sisi wenyewe tutatafuta amani kutumia nguvu zetu.
The incident has once again raised concerns over the safety of residents in parts of northern Kenya.
Region.
For almost 20 years imeendelea tu hivi na hakuna peace inapatikana. Last time wakati wa Sala, Kakongu residents waliambiwa wapeane bunduki zao, Wapokot wamepewa silaha mingi sana, lakini Kakongu wenyewe hakuna viongozi wanatetea Kakongu.
Reporting for TAS, I'm Joan Wambui.